Surprise ambayo imejitokeza leo kwenye uwanja wa Taifa ni afisa habari wa klabu ya Ruvu Shooting amejitokeza, amekuwa miongoni mwa mashabiki waliokuja kushuhudia mchezo wa Yanga dhidi ya Coastal Union. Kwa upande wako Masau, nini ambacho kimekuvutia mpaka ukaja kutazama mchezo huu wa leo?
Mimi ni mpenzi wa mpira, yaani huwa sijisikii raha nikisikia uwanja wa Taifa, uwanja wa Uhuru au uwanja mwingine wowote tu wa mpira, eneo ambalo niko jirani, alafu nikakaa tu nyumbani nisiende, labda niwe naumwa, lakini vinginevyo lazima nifike. Kwa hiyo nilikuja, ndio burudani yangu, ndio starehe yangu. Kwa hiyo nilikuja kuangalia nini wenzetu wa Coastal Union wanafanya, nini wenzetu Dar es Salaam Young Africa wanafanya chini ya uongozi wa kocha mkuu Charles Mkwasa. Sikuwahi kupata kuishuhudia timu tangu Charles Boniface Mkwasa aanze kuifundisha. Kwa hiyo pia nikaona nije niangalie ni nini Yanga wanafanya, na hasa tangu tukutane nao na tukawafanyia ile shughuli, sikuwahi pia kuangalia mechi zao wanachezaje. Kwa hiyo nikaona ngoja nije nitazame wenzetu hawa wana maendeleo kiasi gani katika kukiweka kikosi chao vizuri. Kwa hiyo nilikuja kwa ajili ya kupata burudani.
Mechi ya kwanza mlicheza dhidi ya Yanga mkafanikiwa kuibuka na ushindi wa goli 1 na pointi 3 mkaondoka nazo zote. Na kwa ulivyoona Yanga leo na unapoona baada ya mechi ile ya kwanza, unaona kuna improvement yoyote kwenye klabu ya Yanga?
Sasa issue ya improvement nadhani ni swala la kitaalamu zaidi. Mimi kama mimi naweza nikazungumza, lakini kumbe wale ambao wamesomea kazi hiyo wana mtazamo tofauti. Mimi hili nadhani tuwaachie wenyewe walimu, hasa mwalimu wa Yanga Charles Boniface Mkwasa aliyepewa majukumu hayo kuonesha kwamba timu inasonga mbele, timu inabadilika kimafanikio, kama bado afanye nini ili aweze kuifikisha pale ambapo mashabiki wa Yanga wanahitaji timu yao ifike. Mimi nadhani ili Charles Boniface Mkwasa anaweza akalijibu vizuri zaidi kuliko mtu mwingine yeyote, awe mpenzi mshabiki wa Yanga au mshabiki wa mpira kutoka popote, lakini majibu mazuri katika hili anayo Charles Boniface Mkwasa.
Tuhamie sasa katika klabu yako ya Ruvu Shooting. Nani ambaye yuko mbele yako na ni ahadi gani au ni kitu gani ambacho unamwambia mpinzani wako yote ambaye anaenda kukutana naye kuanzia hivi sasa?
Tarehe 24 nadhani itakuwa ni Jumapili ijayo, tutakuwa uwanja wa Uhuru tukiwa wenyeji tukiwakaribisha Simba Sports Club. Ni mchezo ambao tayari tumeanza maandalizi na tumekuwa katika maandalizi makubwa sana kwa ajili ya mchezo huo. Kile ambacho tuliwaahidi wa Tanzania kwa kuzungumza, tunahitaji siku ya tarehe 24 tukitekeleze kwa vitendo. Tumesema msimu huu zile timu zote ambazo zilikuwa zinashiriki mashindano ya kimataifa, nikimaanisha Simba, Yanga, Azam, KMC, lazima kwa kweli tuwapapase. Na wale watatu tayari, wala tukupata shida, tulipapasa vile tulivyotaka. Sasa amebaki huyu ambaye anasifika kwamba yeye katika wale wanne inawezekana ndiye mzuri zaidi kuliko wengine. Sasa sisi tunasema ukikutana na mzuri, hata kama ni wewe mzuri, alafu ukampapasa, unajisikiaje? Kwa hiyo lengo letu ni kuhakikisha kwamba huyu ambaye ananadiwa kwa uzuri, tarehe 24 tunakwenda kumpapasa ili kile tulichowaahidi wa Tanzania kwamba wale wanne walioshiriki katika mashindano ya kimataifa msimu huu lazima tuwapapase, basi kweli kiweze kutimia. Naweza nikazungumza hivi watu wengine wanaona kama na tania hivi, masiala hivi, lakini sisi tunamaanisha. Tarehe 24 ni waalike wa Tanzania kwa wingi tuwaje, wasisubiri kusimuliwa au kuangalia kwenye luninga. Luninga umeme unaweza ukakata alafu akashindwa kuutazama mpira. Aje uwanjani aone namna tunavyokwenda kumpapasa mzuri huyu. Asante.